Les unités sont rangées sous devant votre causerie morale. Devant vous, le commandant secteur en second.
Armo pied. Tulikuwa naita ba commandant brigade bote bafike hapa leo, ila haikuwezekana. Tuliona haiko mzuri, ni lazima wabakie kuchunga maeneo zao. Na ndio maana uliona tunaita hii premier brigade ifike na watu wachache kusudi tuzungumuze na nyinyi kidogo. Ninawaomba hivi, mkuwe courage, mkuwe courage, msivunjike moyo. Munajua depuis tunaanza hii kazi munajisacrifier kwa ajili ya vijiji vyetu, kwa ajili ya groupement yetu ya Itara, Luvungi na zingine mavilaje zetu. Waliondoka kwenye dunia hii wakatuachia nchi yetu, na nchi yetu ni moja, ni nchi ya Kongo yenye iko na commandant suprême umoja, Felix Tshisekedi Tshilombo, commandant suprême, hakuna mwingine mwenye tunajua nyuma ya ule. Sasa musikuwe découragé na bumaneno bwa ovyo ovyo bwenye tunasikia kwa réseaux sociaux. Nyinyi ni watu wapambanaji ambao mumepambana depuis adui M23 alikuja kudhibiti ville yetu ya Bukavu, mkafanya iwezekanayo kumzuia pale kumipaka yetu. Ile wakati tulikuwa tungali local, ingekuwa tulikuwa tulisha kuwa gisi tuko déjà national, ile wakati na M23 hangefika hata Kamanyola, kama hayafika hata Kamanyola. Mais vike tulikuwa tungali local, tuko mbile vyetu vya autodéfense. Oh, autodéfense hawezi vuka mpaka atoke mgroupement yake aende mgroupement ingine, ilituma ile kitu tunapoteza Kamanyola. Mais Mungu asifiwe, sababu tulijiponda pale kumipaka ya groupement yetu, mipaka ya territoire yetu ya Walungu na Uvira, tunazuia adui na adui akashindwa kupita. Vraiment vijana, félicitations sana. Maneno ambayo mko nasikia kuma réseaux sociaux isibadécourager mwe. Fate mwangi. Gisi tuliwapanga kumalignes zote za front, munaangaliana na adui, tubakie pale pale kumsimama. Askari. Oi. Askari. Oi. Mko tayari? Ndio. Asante. Donc tufanye vile. Bale batu wenye banajikalia kule kukizungu bako muvile, wengine wanakuja na silaha mbili tatu ine, wanajidai ni wa généraux. Hapa hatujue zile mafonction za kujipatia. Tunafata fonction yenye tutapewa na Mungu na serikali inaiconfirmer kama huyu ni mtu fulani. Kwa sasa hivi tusifatefate bumaneno wa oh fulani général fulani nani. No. Kundi sawa vile hii haiwezi kosa kiongozi. Viongozi ni wengi wako hapa, tutafanya kazi ipasavyo, lakini tusijitape kuwa ni bagénéraux, kuwa ni banani banani benye habana vision ya kuokoa hii nchi. Nadhani mtu hawezi kujitapa, lakini kwa majina naitwa Bikotwa Patriote, commandant secteur wa secteur ya Lubarika.
Na tuanze commandant Patriote, commandant secteur Lubarika, labda watu wakufamie Patriote ni nani, kwa sababu watu wanasikia Patriote, Patriote, Patriote ni nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Patriote ni mtu ambaye amejitoa kulinda nchi, kulinda raia na mali yake na mipaka ya nchi pia.
Na labda utupatie historia kidogo. Umeanza kazi hii ya uzalendo ilikuwa ni mwaka gani na objectif yako, tuseme tuanzie hapo.
We, kazi ya kizalendo nakuwa na miaka mingi sana. Mimi ni askari wa zamani. Nilianza kazi hii ya kizalendo wakati tunasema wa maji maji 1999 na 2006 tukapumzika, tukaanzisha kazi tena mu 2010 ya auto defense locale mu chefferie ya Bafuliru, na leo tunaitwa Wazalendo.
Na tukisema umeanza kazi na kwa miaka nyingi, na labda utuambie kazi gani ambazo umekusha kuzifanya tukisema en terme ya operation.
Asante. Opération tumefanya ni opération nyingi sana depuis adui M23 alikuja kuvamia ville yetu ya Bukavu. Jeshi yetu ya taifa ilikimbia na kumwachia mji wa Bukavu. Akakuja nyuma zao kuwafata nyuma, ili sisi tunapowaona tutambue kwamba ni jeshi yetu ya taifa inapita, tuwapatie njia. Ila Mungu alitusaidia akatupa maarifa, tukawazuia kumpaka ya territoire yetu ya Uvira na mpaka ya territoire ya Walungu pale kupo Mobutu, tukafanya résistance pale kumzuia adui, na adui hakufanyikiwa kupita na mpaka kwa sasa hayavuka pale.
Na labda tukamatie pia hapo ni kazi nyingi umesema umekusha kuzifanya, lakini kwa sasa kuna vile vibarua ambavyo vinazagaa kwenye mitandaoni kusema kwamba Patriote amekwisha dérouter, ametoka njia na amekula tuseme namna hivi kitu fulani kutoka kwa M23. Na wewe ambao umelengwa, labda unakuwa na la kusema kupitia hivi vibarua ambavyo wameviandika tuseme namna hivi.
Ndiyo. Unajua ndugu mtangazaji, mti wa matunda haukosi mawe. Niko na shangala sana na ile maneno ya wa anti maendeleo wa moja ambao wanasema sema mapourparlers za kwao zinatushangaza sisi watu wa moja. Unaona mtu anaikala kwake, anaikala mu ville ya Uvira, anaikala mu plaine de la Ruzizi, hayawahi hata kukanyaga Lubarika hata siku moja, hayawahi kufanya front hata siku moja na adui, lakini ni ule ananichafua mimi ambaye ninafanya mapambano ya kila wakati na adui, kila siku na adui. Hii niko nadongea na wewe saizi. Leo njoo naeneza une semaine mimi sifanye opération na adui. Ukiangalia kidogo tu ile kilima unaona pale mbele yako, ile kilima batu yetu wako pale, na ukiangalia pale mbele ya ile kilima, kwa hiyo some utaona adui iko pale mbele ya ile kilima. Donc risasi ya adui ya kwanza yenye inapigwaka pale inanilenga ni mimi, inanipiga mimi. Siku yake na kupumzika, sina mapumziko. Tena nashangaa sana kusikia watu wanasema kuwa Patriote ni M23, Patriote alijiallier kwa M23. Ile ni maneno ya uongo ya kunichafua na kunidécourager kusudi labda nipane njia adui apite, lakini mimi sitakuwa déçu, sitakuwa déçu. Najua nchi yangu ambayo tulipewa na Mungu, tuko imara na vijana wetu ili kupigana na adui hadi mwisho.
Ndio unasema hutakuwa déçu, na labda kwa wale ambao wameandika hivyo vibarua kwa kuchafua kama gisi unasema, ni jumbe gani ambalo unaweza kukuwatolea au ambao umesema wanakaa Uvira wametia mabarrières wanakula, lakini wewe uko kwenye mapambano na unapigana, umejitolea kwa ajili ya nchi yako, labda ujumbe fulani ambalo unaweza kuwatolea watu hao ambao wameandika vibarua hivi?
Asante mtangazaji. Sasa ujumbe napenda kuwapatia wenzetu wazalendo ambao wanakaa ville ya Uvira, wanakaa sehemu mbalimbali za plaine ya Ruzizi, ninawasihi waache kusema sema maneno ambayo haina maana, wakuje tusaidiane, wakuje hapa ku ligne de front, tuangaliane na adui pamoja, kusudi tukinge nchi yetu na uvamizi ambayo ilikuwa kuvamiwa. Ila waache ile mambo ya kufata mapesa za frontière, mapesa kuma barrière. Route numéro 5 ishageuka ni shamba ya wazalendo wa moya, njo mission iliwaleta. Hawakuja ku mission ya kupigana vita, wanabakia pale wamoja wako na wakuta wanaikana na mabibi zao kuma barrière, wako nalomba pesa. Ha? Sisi hatuko wazalendo wa vile. Sisi mission yetu Tunaishi ni kupori, tunafanya kazi kupori ili kuchunga raia na mali yake na kuchunga adui asipenyeze katika teritwari yetu ya Uvira. Na wasii sana wafike tusaidiane.
Na labda tumeona tumeshuhudia kwa sababu tumefika kwenye tuseme ku makao yako, tuko kwenye makao yako na tunaona silaha, tunaona una watu ni wengi kabisa, na mshangao peut-etre ungetuambia je, kuna msaada ambao unapata ili kuwatia hawa watu wote kuwajere tuseme namna hivyo? Kuna watu ambao wanakusaidia na wanakusaidiaje raia ama nini? Tuambie kiongozi.
Ndio, nashukuru sana kwa swala lako. Kama gisi uliona hao vijana hapa, hii ni état major général ya secteur ya Lubarika. Sisi tuko na soutien na raia yetu. Raia yetu iko na confiance na sisi, na kama unaona hawa vijana wana résister hapa ni sababu raia inatusoutenir kwa ile kitu kidogo kidogo ambayo wamepata. Ila ningeomba kwa serikali yetu wajikaze, watusoutenir s'il vous plaît, watusoutenir tuone kama na sisi tunaweza kuwa napata angalau ya kula, hata kama wanaweza kuacha pesa zao, tunajua serikali ndio inapana pesa, kisha identification, tukikuwa identifié serikali inaweza tulipa, sababu inajua hao watu alishajua hesabu ya kwetu. Ila kwa sasa tunahitaji chakula, wasaidie raia yetu ambayo inatusoutenir kwa chakula, tupate chakula, vijana wawe na kula, sababu mtu hawezi kupigana, hawezi weza kunyangua silaha na iko na njaa.
Yaani ni kusema mpaka saizi hakuna angalao tuseme msaada fulani ambayo mnaipata kutoka serikali ya jimbo ama watu fulani fulani, kwa sababu tumewahi kushuhudia kuna zile kundi za wazalendo ambazo zinasaidiwa na gouvernement provincial na watu fulani tuseme ambao wanajitolea. Je, hakuna chochote?
Ndiyo, ninashukuru pia kwa hiyo swala. Nitajibu kwamba kweli wazalendo wengi wanaikala mu ville ya Uvira. Unajua wahenga husema samaki kubwa humeza ndogo, na wale ambao wanakaa kwenye kizungu wao wanajulikana sana kuliko sisi, na ni wao walikula misaada. Haiko kusema kama serikali ya Kongo haipanaki misaada, inapanaka misaada, na ile misaada wakati inakuja inaishia kule kule wenzetu ambao wanakuwa mu business yao kule kubarabara, haitatufikia sisi. Ninashukuru maire de la ville, nashukuru gouvernement provincial kwa sababu ilituma ile chakula kidogo hapa karibuni, na tukaona watoto wanafurahi. Unaona gisi wanapendeza, wako courageux, ni sababu walilamukia wanakutia angalau kidogo ndani ya tumbo.
Na labda umegusia operation ya kuandika tuseme ambayo iko nafanyika mpaka sasa ya kuandika wazalendo na inakuwa na siku tuseme namna hivyo miezi fulani ambayo imeanza. Na nini ilikuwa natuma nyinyi msiende kujiandikisha kama vile wengine wanaandikwa kila siku kwa siku?
Ndio sisi tulifurahi kwanza processus ya serikali yetu kusema wazalendo wakuwe identifiés. Ila sasa mimi kama sikuenda kufanya identification, nilikuwa naomba kwa wale wasimamizi wenyewe walisimamia identification kuonyesha kama mimi sita abandonner ligne de front, walete mamashine za identification wakuye waidentifie wa vijana wetu kule ku ligne de front. Na mahali hapa niko na zingine mabrigade, sababu niko na wengine vijana ambao wako kando kando na mimi, wote wafanye identification pale, sababu wakitoka pale watoke tu juu ya identification, ni kusema adui atarécupérer zile fasi tulikuwa na miliki.
Na kuna ile système permutation. Ni kwa nini? Kwa sababu unakuwa na vijana wengi, ni kwa nini wenye wako hawezi kuwa nafanya permutation, wanagombolana alafu wale wenye uko kufront wanakuwa wanajiidentifier, wengine wanarudia kwa sababu wako karibu a 1 metre 2 metre, na identification inafanyika Luvungi na Lubarika na kwenye mko ni karibu na inalomba mashini pia moto, utaratibu na vingine.
Nega. Hiyo wewe unasema ni karibu, ila Luvungi na Lubarika sio karibu. Luvungi na mipaka ya Kaziba, mipaka ya Nyangezi sio karibu. Sasa mtu kusudi atoke Munanira akuje hapa aende Luvungi kujiidentifier ni kumchokesha.
Or serikali ikuje tu itufanyie kazi, ilete machine hapa tufanye identification hapa, sababu mwanajeshi kusema atoke mu mipaka ya Kaziba, atoke ku mipaka ya Nyangezi, akuje na muguu mpaka Lubarika, aprogresse mpaka Luvungi juu ya identification, askari atachoka, na ile siku kama adui anaweza kujitokeza, ule askari hawezi kufanya kazi.
Na patron Patriote, tumeshuhudia watu kwa sasa wanasema kazi ambazo unazifanya, wanakusifu wamoja. Labda utuambie unakaa na adui karibu 1 metre 2 metre na adui, utuambie hali halisi tuseme kwa sasa iko namna gani hapa, tuseme Lubarika, Katogota. Je, adui anajipanga namna gani? Kwa sababu kunakuwa zile jumbe ambazo zimezagaa kusema adui dans 2 jours 3 jours une semaine ataingia Uvira na imeleta panique. Tuambie hali halisi ya usalama, mmejipanga namna gani na adui ili peut-être asipate nafasi ya kupénétrer na kukamata nafasi zingine?
Asante sana. Kama vile nilivyokuambia, sisi tunajipanga vizuri. Adui na yeye pia anaendelea kurenforcer jeshi zake Katogota, Kamanyola, Kaziba, Mushenyi, juu angalie gisi atatobola akuje mu territoire ya Uvira. Lakini sisi tumejipanga vizuri vizuri ipasavyo ili kukabiliana na yeye. Sisi tunafunga njia ya Katogota kuja Lubarika, tunafunga njia ya Nyangezi kuja Lubarika, tunafunga njia ya Kaziba kuja Lubarika. Na hizo njia gisi na stai, nasema ni njia, lakini kila fasi ni njia tatu nne, njia tatu.